Kama hujafika Europe, the only lady mwenye ananishinda kwa mavazi on social media platform is Lavender Nyajera. Huyo nimemwekea my hat down. Lavender Nyajera knows fashion. Lavender Nyajera from Norway. That is the only lady mwenye ameni top up when it comes to dressing. Enda utafute Nyajera ni nani na uone vile huwa anavalisha ule musician wake ule alinyang'anyana. Ule alinyang'anyana kwa Facebook. The way she dresses that boy. That is the only Luo with the sense of fashion on social media. Before Nyako. Alafu mimi ni next. After Lavender Nyajera, mimi ndio next.
Na wale watu ambao mnaniuliza, Jackson, na wewe ulipata aje hizi picha za Lavender wakinyongeshana na nani, na Prince Indah? Niliwaambia mimi ni mbea guys, mimi ni mbea, na kila wakati wanga nawaleteanga umbea hapa, na kuanga nimefanya uchunguzi. Ni nani anaweza wacha mwanamke kama Lavender, mwanamke mwenye ako na matiti mazuri, mwanamke mwenye ako sawa, kiuno ni ndogo, matiti ni portable, mwanamke anaenda gym. Huyu mwanamke akikukalia hata akikutingishia dakika 2, my friend, huwezi maliza hata dakika 2 kama hujamwaga. Na unasikia huyu mwanamke ni mnyonyaji hodari, anajua kunyonya mdulus vizuri kabisa. Nani anaweza wacha mwanamke kama huyu? Na ni mwanamke pia ako na tajiri, mwanamke ni tajiri, anaendesha maferrari. Huyu mwanamke pesa zote ziko kwake. Ni kama ameolewa na mapolitician wa huko Germany, ladies and gentlemen. Ni kama alikuwa ameolewangwa na hao mapolitician wakamwachanga, sielewi, kwa sababu mimi huyu mwanamke sijawahi muona na mzungu, namuonanga tu na mtoto bointi mwenye amezaa na Mjerumani, namuonanga tu kwa mtandao akidisplay utajiri, ladies and gentlemen. Na mwanamke kama huyu kuonekana kwa mapati akiwa amekalia Prince Indah na Prince Indah akiwa mlevi, wakiwa wananyonyana, ladies and gentlemen. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Thank you so much Nyako. The reason why guys nimekuja hapa ni kwa sababu guys tumemalizana na mambo ya kupeleka mahari kwa kina Winnie, ama zaidi ukipenda bibi yake Prince Indah, unajua. Lakini guys, sasa hivi ni wakati wangu sasa wa kuweza kuanalyze hii harusi na pia vile vile kuweza kuwaelezea ni kwa nini Prince Indah aliamua kufanya chenye alifanya. Unaona, akasababisha mpenzi wake mwanamke mrembo sana, mwanamke ambaye ameishi kumzungushia kiuno, mwenye ameishi kumpatia na kumnyonya vizuri na kumpatia mpaka pesa, akamuachanisha tu hivyo my friend, akiwa stranded oehahe huko hivyo kwa kichaka. So guys, nimekuja hapa ili tuweze kuanalyze na nyinyi pole pole na tuweze kuelewa, au vipi guys? So huyu mwanamke anaitwa Lavender Achieng Nyar Jera. Lavender Achieng Nyar Jera, ladies and gentlemen, ni mwanamke Mjaluo, mwanamke wa kitajiri. Mwanamke anatoka katika kaunti ya Migori, sehemu inaitwa Jera. Sijui kama mnanipata. Huyu mwanamke aliolewangwa na mzungu huko hivyo Germany na akazalishwa mtoto Pointi. Unaona, hata ingawaje huyu mwanamke, ladies and gentlemen, mama yake alikufa na akamuachanga na brother yake. So brother yake ako Kenya, bado alikuwa anasoma, sijui kama amemaliza, lakini ladies and gentlemen, wakati ule huyu msichana alikuwa anaenda Kenya kusupport Prince Indah. Prince Indah mziki wake. Wakati huo walikuwa wanakulana, walikuwa wanakulania kwa gari, walikuwa wanakulania kwa mahoteli, walikuwa wanakulania mahali popote pale ambapo unaweza imagine, si house party, si nini. Huyu jamaa kumbe alikuanga na bibi na hakukuwa anatakanga kuambia nani, hakuanga anaambia huyu jamaa, huyu madam vizuri. Yeye alikuwa anampeleka peleka tu namna hii akimwambianga, oh, huyo mwanamke ni baby mama wangu, oh, alipatanga mimba yangu nini nini. So hizi stories zikaanza kuenda kwa mitandao, watu wakaanza kuziongelelea mpaka zikafikianga huyo mwanamke kwa jina Winnie Omore Nyar Siaya. Huyu Winnie Omore Nyar Siaya, ladies and gentlemen, huyu mwenye alikuwa amepelekewa mahari nyingi sana, ng'ombe 16 na mbuzi 4, na inasemekana hiyo harusi, my friend, kupangwa kwake walitumia milioni 25 kuipanga tu hiyo rurasio, ama zaidi ukipenda hiyo mahari. Zile pesa zilitumika hiyo siku ni milioni 25. Pesa nyingi sana kuwahi kutumiwa na Mkenya kijana ambaye ni ordinary. Unaona? Baada ya huyu mwanamke ambaye anaitwa Lavender kuweza kuona ya kwamba huyu jamaa ameenda akaoa mwanamke kwa kutumia pesa nyingi sana, aliweza kukasirika sana na akaweza kupost hii post mnaona hapa hivi kwa mtandao. Akaambia huyo mwanamke, yes, umekuwa ukinipiga vita kwa muda mrefu, lakini mimi nataka nikuambie, yes, wewe ni goat wife, lakini ukae ukijua ya kwamba hiyo mjulus tutakuwa tunakulwa nayo sisi wote. Ukaange ukijua ya kwamba atakuwa wewe amekuweka kwa nyumba kama goat wife, lakini ujue sisi wote tutakuwa tunafanya nini? Tutakuwa tunalala na huyo bwana. Hiyo kitu itakuwa inatuingia sisi wote. Kwa nini aseme vile? Kwa sababu huyu mwanamke, guys, wacha nikuambie, pesa zake ndizo zimefanya huyu mwanaume akaweza kuinuka. Wakati huyu mwanaume alikuanga chini, wakati alianza kuimba nyimbo hizi nyimbo, my friend, wakati huyu Lavender alikuanga huko Germany, alikuwa anasikianga nyimbo za Kijaluo zilikuwa zinamguza, akijua vizuri mwanaume mwenye amemuoa aamushangi vizuri, na yeye huanga anatumia madildolo huko hivyo ng'ambo. Sasa alikuwa anatumianga hizi nyimbo za mapenzi wakati anakunywa pombe, na akajikuta amefall in love na huyu mwanaume kwa jina Prince Indah. Sasa wakati Prince Indah alikuanga na sherehe Nairobi, hizi Wangla, huyu mwanamke alikuwa anakuja Kenya, anaenda anashiriki, anatoa tip, anafurahisha huyu mwanaume, mpaka ikafika mahali huyu mwanaume akaamua kumuomba namba, wakabadilishana namba, wakaanza kuongea nyuma ya tent, wakafika mahali mpaka wakaanza kukutana kwa mahoteli, wanafanya mapenzi, wanakaliana, wananyonyana. Huyu mwanamke, ladies and gentlemen, ako na umbo mzuri, ako na matiti mazuri, ako na kiuno kidogo, ako na makalio portable, ladies and gentlemen. Sijui kuna kitu wanga napaka hizi matiti zake, ama huyu mwanamke wa Kijaluo alizaliwa vile. Sijawahi elewa na huyu mwanamke, guys, mkiangalia picha zake, huyu mwanamke ni mrembo hajabu. Huyu mwanamke ni mrembo hajabu, matiti zake zinakaa ni kama mtu hajawahi nyonyesha, unaona? So huyu mwanamke anasema Prince Indah kama kuna kitu anapenda ni kumnyonya hizo matiti. Alikuwa anamnyonyanga vizuri hizo matiti akienjoy. Na huyu mwanamke kwa sababu ni mwanamke anaendanga mazoezi, ako na mguu kama farasi, ladies and gentlemen. Huyu mwanamke akitembea, my friend, hauwezi tofautisha na farasi. Mwanamke ameumbwa vizuri, mwanamke ako na pesa zake, ako na kampuni yake ya fashion. Yeye ndio alikuwa na dress huyu Prince Indah. Hii urembo yote mnaona Prince Indah akiwa nayo ni katasi ya huyu Lavender, ladies and gentlemen. Na ndio kwa maana hata wakina Nyako na Wajaluo wengi sana wanawake wanajua huyu mwanamke ile play ameplay katika maisha ya huyu prince wenyu kwa jina Prince Indah. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. So wakati huyu Prince Indah amefika mahali akaanza kuimba nyimbo, my friend, akiitanga bibi yake ya kwamba, ama akisemanga ya kwamba bibi yake ni just a simple woman. Hiyo kitu, my friend, imekuwa ikimuuma sana huyu mwanamke. Unaona? Na ni mtu amekuwa akinyongesha Prince Indah. Prince Indah amekuwa akinyongeshwa na huyu mwanamke. Huyu mwanamke amekuwa akimpigia video call, huyu mwanamke bila nguo, wamekuwa akionyeshwa hiyo kitu, wamekuwa akiingiziwa vidole ndani. Huyu mwanamke hakuna kitu wajafanya na Prince Indah. Prince Indah akiwa hata na shida ya pesa, alikuwa anapigia mwanamke anamuomba pesa kila wakati, anashinda akisumbua huyu mwanamke na ma missed call, guys. Hata mkiangalia chat za WhatsApp zinaonyesha nini? Zinaonyesha huyu Prince Indah ndiye alikuwa anapiga sana simu, hata video call akitaka kunyongeshwa. Akikosa pesa kidogo, oh baby ni aje, wimbo imetoka, nataka kutengeneza wimbo, sina pesa, kwa studio wanaitisha hivi. Huyu mwanamke alikuwa there for him.
Wakati jamaa bado alikuwa ushago huko, bado alikuwa anapigia huyu mwanamke video call, my friend, you can see on the screen. Video call ushago. Hii ni evidence ya kutosha, akidhani ya kwamba huyu mwanaume wako na kitu special yenye inaendelea baina yao. Hata wakati huyu msichana alikuwa anakuja Kenya, my friend, wanatembea na maprado, my friend, wanabebana. Watu walikuwa wanajuanga huyu demu ni demu ya Indah. Hata ndugu ya huyu sister Lavender, wakati walikuwa naenda kumtembelea kwa shule, ladies and gentlemen, ndugu ya Lavender alikuwa anajua kabisa kabisa huyu Indah ni my brother in law, huyu sasa ndiye ataoa sister yangu. Lakini Prince Indah aliangalia vile huyu mwanamke anamhandle kwa kitanda, akaona huyu mwanamke ataniua na mapenzi. Sasa yeye anatumia hiyo mapenzi ya huyu mwanamke kuandika nazo wimbo, badala achukue hiyo mapenzi aamue huyu mwanamke atakuwa bibi yake. Kumbe huyu jamaa alikaa akaona, we mwanaume usiwahi oa mwanamke mwenye amechanuka, mwanamke mwenye anakunyonya, anakufanyia staili zote. Ukitaka kifo ya mende, ukitaka kifo ya umbwa, ukitaka staili ya umbwa, ukitaka staili ya monkey, zote huyu zote mpaka helicopter, huyu mwanamke alikuwa anamfanyia. Huyu mwanamke alikuwa anakojoza huyu mwanaume mpaka bone marrow. Huyu mwanaume alikuwa anatoa mpaka bone marrow. So mwanaume akaona, my friend, vile nimekonda hivi tena nianze tena kukojozwa na kukamuliwa namna hii, si nitakufa. So jamaa akaanza kulenga huyu mwanamke polepole, akaanza kulenga huyu mwanamke polepole. Inasemekana huyu jamaa alipokuwa na pesa, sasa yeye akaona sasa juu bibi yake amekuwa akipigana na huyu mwanamke kwa mtandao sana, ladies and gentlemen, jamaa akaamua sasa awe huyu mwenye ametulia, mwanamke mwenye amezoea kifo ya mende. Unaona, wakienda sana labda mwanamke akuje juu amraidi kidogo, haipiti hapo. Sasa akaona huyu innocent ndiye ataoa, lakini huyu mwenye ananipatia style za umalaya huyu na yeye sitamuoa. Unaona, which is very bad. Huyu mwanamke aliona ni kama ametumiwa vibaya, unaona. Na ndio kwa maana unaona kwa mtandao sasa hivi Prince Indah anachambwa. Unaona, unashinda ukijigamba na huyo Winnie yako umempelekea mahari nini nini, wakati unajua kabisa kabisa mwenye unaenjoyingi mkifanya mapenzi na yeye ni Lavender. Hiyo kitu haijaland vizuri kwa macho za followers wenye wanajua huyu mwanamke Lavender. Huyu mwanamke Lavender ni chaguo la kila mwanaume. Lakini my friend, kumfanya madharau namna hii, it is not good at all. It is not good at all. Hata kama wanasemanga wanawake Wajaluo wanapenda anasa, wanawake Wajaluo, ladies and gentlemen, wengi my friend, as we speak, wengi wako mpaka 40s wajaolewa kwa sababu ya kupenda hanasa, wanapenda ohangla. Mwanamke hataki kuolewa kwa sababu my friend anajua akiolewa my friend hatakuwa anaenda ohangla. Wengi wamepotelea kwa ohangla, ladies and gentlemen, tangu zile enzi za Tony Nyadundo akiwa ndio president wa Ohangla. Sasa hivi Prince Indah naye amekuja na zingine za mapenzi, ladies and gentlemen. Huyu mwanaume my friend, wakati ana dance kwa mtandao, wanawake wanakuja pale my friend, wanakuja pale wakiwa hawana maboyfriend, wanaenjoy hizo miziki wakidhani ya kwamba by the time muziki inaisha, huenda ikawa huyu jamaa anaweza wachukua aende na wao kwa room, waende wamkojoze huyu jamaa. Lakini my friend, let me tell you, ladies and gentlemen, ni huzuni sana kuweza kuona huyu jamaa ameweza kuacha mwanamke mrembo zaidi akaenda akaoa the love of his life, mwanamke ambaye amemzalia watoto wawili, msichana firstborn, na akamzalia pia mwanaume ambaye ni second born. Unaona, nauliza wanaume ambao wenye mnatumia watoto wa watu vibaya, mnatumia pesa zao, mnatumia miili zao, mnakunywa pesa zao, alafu baadaye mnakuja kuona huyu ni malaya, huyu she cannot make a good wife, unaamua kumtupa na kumwachanisha. Huyu mwanamke ni tajiri, ladies and gentlemen. Huyu mwanamke huko Germany anaendesha Ferrari, anaendesha gari kubwa kubwa. Huyu mwanamke ako na pesa mingi, hata zile nguo anavaa, guys, wacha niwaambie, ni expensive, ladies and gentlemen. Huyu mwanamke anaishi vi expensive, anaenjoy maisha, ladies and gentlemen. Nyinyi mnajua the likes of Sofia. Sofia ule Sofia tajiri mwenye pia hata yeye alikuwa ameolewa na mzungu mzee huko Germany. Mnajua Sofia vile ambavyo alikuwa amefanyia Moya David.
Alikombolea Moya David nyumba mzuri sana huko Kilimani, akamuweka huko. Lakini Moya David wakati Sofia ako huko majuu, Moya David alikuwa anaenda kwa klabu anaanza kulala na wanawake wengine, my friend. Na saa hiyo amenunuliwa Prado mpya KD something. Moya David anatembea akilala na wanawake huku nje. Kumbe huyu Madam Sofia alikuwa amemwandikianga bodyguard amchunguze juu hangetaka mtu amhanye. Juu wakati mwanaume anakuhanya na wanawake wengine huko nje, wakati wamelewa, hujui kama wanatumia condom. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Haujui kama wanatumia condom. Mwanaume ataenda leo aende lale na malaya huko nje amwambukize ugonjwa. Wewe umetoka majuu na wewe ndio unampatia kila kitu, tena ukuja akumwagie hiyo ukimwi, ukufe, uache mali, uache watoto wako. So alinyang'anyanga hiyo gari vibaya sana. Hizo stories zilitrend kwa mtandao. So you can imagine the way huyu Sofia alikuwa anatumia pesa zake kwa huyo Moya David, ndivyo pia huyu Lavender alikuwa anatumia pesa zake kwa huyu Prince Indah. Lakini all of a sudden Prince Indah akakuwa na advisors, wakamuadvise ya kwamba huyu mwanamke usijaribu kuingia na yeye kwa ndoa, kwa sababu huyu mwanamke ni victim wa dildo, amekuwa akijisugua na madilidoli. Ladies and gentlemen, amekuwa akijikula na madilidoli, ako na kiu ya kukulwa sana. Alafu najua mwanamke anapotumia hizi madilidoli, ladies and gentlemen, huanga anajikamua hadi bone marrow. Na kitu hawa wanawake hawajuangi ni kwamba unapojikula na bone marrow, ladies and gentlemen, huanga inakukamua hiyo bone marrow yote, na wakati mwili wako inaisha hiyo fluid, ladies and gentlemen, unakuwa na kiu ya kulala na wanaume bila protection. So inabidi utafute wanaume walale na wewe bila protection, wakumwagie, ndio wakishakumwagia zile mafuta ziende zi neutralize mwili wako, uende utulie, yani utulie, ukuwe sawa, ndio at least hormones zako zibalance. Ladies and gentlemen, ndio kwa maana unaona hawa wanawake hata wakati wanaolewa huko ng'ambo lazima wa end up huku Kenya na mwanaume, hata heri akuwe mwanaume mwenye hana pesa. So inasemekana baada ya huyu Prince Indah kuonyesha huyu mwanamke madharau, huyu mwanamke naye hangevumilia juu zile nyege zake lazima zikange zikipoeshwa. Kuna mwanaume amekuwa akionekana naye kwa mtandao, mwanaume tu pia hivi hivi, mwanaume tu ambaye pia hana mwelekeo, mwanaume tu anakaa handsome lakini hata hatujui anafanyanga kazi gani. Wamekuwa akionekana kwa mtandao, wamekuwa akidance na yeye kwa masherehe, kwa mabaa, wamekuwa akionekana tu na huyu mwanaume. Lakini mimi nashuku huenda ikawa labda anatumia huyo mwanaume kama kitu ya kufanya Prince Indah aone wivu arudi. Kwa sababu kama haikukuwa ni ile tu yani kujigamba na huyu mwanaume ndio Prince Indah aone wivu arudi, mbona ameenda akachukua message akaenda akaandika barua kubwa sana kwa harusi ya wenyewe akiambianga bibi ya kwamba huyo ni bwana yako, uringa na yeye lakini ukae ukijua ni wetu sisi wote. Kwa nini aseme hivyo kama ni ukweli ako na mwanaume? Kwa nini aandike barua kama hiyo akiambianga bibi ya wenyewe ya kwamba huyo bwana ni wako Yesu wa harusi, lakini ukae ukijua ya kwamba tutakuwa tunafanya mapenzi na yeye tukiwa wote wawili. Wewe kaanga tu ukijua ya kwamba tuko wawili. Ladies and gentlemen, ni kwa nini wanawake mnafanya hivi? Kwa nini wanawake mnafanya hivi? Kwani hii jamani guys, nauliza, kwani kuna pesa mingi kiasi gani? Kuna watu jamani wanateseka na kuna jamani watu wengine wanasikia mzuri. Ukiangalia mtu kama Nyako ako Germany, lakini Nyako ukikuta TikTok analia, unaweza shindwa kwani ako ng'ambo gani, na ni mtu ako na watoto wazungu. But kuna time niliona Nyako akisema yeye pia wakati alitoka Kenya, wakati alikuwa anatafutanga wazungu Mombasa ni nini, akaangukia huyo mwanaume mwenye alikuanga na pesa mingi Mjerumani, akampelekanga ng'ambo. Inasemekana Nyako alipofika ng'ambo, kumbe bwana yake alikuanga wale wanaume wenye uanga ni mafraudster, alikuwa anaibianga watu, walikuwa kama hawa watu wa Nigeria wa 411. Unaona? Sasa bwana yake wakati aligundulika ni mwizi, amekuwa akiibia watu, akashikangwa akaweka ndani, mali zake zote zikakuwa frozen. So ndio maana unaona kila Nyako wamekuwa wakipitia magumu. Lakini haimaanishi ya kwamba bwana yake hakuwa na pesa. Bwana yake alikuwa na pesa nyingi sana hata kushinda mabwana hao mnaona wameweka Wakenya wetu jamani vizuri. Lakini huyu bwana yake sasa ni kama yeye ndio alikuwa ni kama kiongozi wa mafraudster. Ndio kwa maana sasa pesa zake zote zikachukuliwa. Hata Nyako inasemekana maisha yenye wanaishi wanasaidiwangwa na serikali. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So Nyako amekuwa akipitia magumu mpaka ikafika mahali akatafutana kazi ya udriver.
Ndio ilifika mahali Ochote wakiwa na Chokuu wakamharibianga kazi mpaka akafutwa kwa sababu alikuwa anatukana watu, anaendesha gari na ako TikTok live, which is very wrong. Hauwezi ukaendesha matajiri watoto wao na unaendesha basi. So hivyo ndio Nyako alipotezanga kazi, na from that day akakuwa TikToker, akawa anatolea watu content, anatuletea hapa maneno, watu wanatukanana, wanafanya nini, wana nini, watu wakampenda, wakaanza kumtumia malayo na akatajirika kupindukia. So hata huyu Nyako pia ni mmoja kati ya watu ambao wale benefit na hiyo Germany. Lakini kuna wengine wanaendanga hiyo Germany na wanakosa kutoka huko. For example, kuna mwanamke kwa jina Regina Kalombe Mutuko. Regina Kalombe Mutuko, ladies and gentlemen, ni sister ya Caroline Mutuko, ule mwenye alikuanga ni radio presenter. Caroline Mutuko anajulikana sana. Sister yake kitambo alikuwa na hosting ile kipindi ya Omo Pika Box. Unaona? Lakini yeye wakati alienda Germany, sijui kulienda haje, mambo yake haikuenda mzuri. Alitoka huko akiwa mgonjwa. Huyu mwanamke alikonda. Alikufa, watu walikuwa nasema alikuwa na ukimwi, lakini hatujui kama ni ukimwi ama ni nini, juu inasemekana huko Germany dunia mzima hao ndio wanaongoza kwa kukuwa na brothel, ladies and gentlemen. Yani huko sasa wamekubalisha, katiba ya huko inakubalisha hii biashara ya wanawake kujiuza. Unaweza enda hata kwa klabu na ukute watu wanakulana tu pale mkiona. Hiyo ni kitu inakubalika, na ndio kwa maana unaonanga watu wengi wanga wanafanya kazi ya human trafficking kutoka wapi, wakipeleka wasichana huko wafanye hizo biashara, ladies and gentlemen. So ngono na ushoga jamani ni kitu imekubaliwa. Hiyo ni kitu iko kwa constitution. Si kama hizi nchi zingine, my friend, nakuta ati wanajificha ficha. Germany hiyo ni kitu inajulikana. So fununu zilisema ya kwamba huyu mwanamke ni ukimwi alitoka nayo huko, alienda kujiuza huko, bahati mbaya akalala na mtu mwenye ako na mdudu na hakujua akiwa huko. By the time anakuja kujua ilikuwa already imemuaffect, akakuja Kenya akakaa kidogo akakonda. Inasemekana alikufa kama ile rungu ya Gor Mahia. Ladies and gentlemen, sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Hizo ndio news ambazo ziko kwa mtandao. Na wale watu ambao mnaniuliza, Jackson, na wewe ulipata aje hizi picha za Lavender wakinyongeshana na nani na Prince Indah? Niliwaambia mimi ni mbea guys. Mimi ni mbea na kila wakati wanga nawaleteanga umbea hapa, na kuanga nimefanya uchunguzi. Ni nani anaweza wacha mwanamke kama Lavender, mwanamke mwenye ako na matiti mazuri, mwanamke mwenye ako sawa, kiuno ni ndogo, matiti ni portable, mwanamke anaenda gym. Huyu mwanamke akikukalia hata akikutingishia dakika mbili, my friend, huwezi maliza hata dakika mbili kama hujamwaga. Na unasikia mwanamke ni mnyonyaji hodari, anajua kunyonya mdulus vizuri kabisa. Nani anaweza wacha mwanamke kama huyu? Na ni mwanamke pia ako na tajiri, mwanamke ni tajiri, anaendesha maferrari. Huyu mwanamke pesa zote ziko kwake. Ni kama ameolewa na mapolitician wa huko Germany, ladies and gentlemen. Ni kama alikuwa ameolewangwa na hao mapolitician wakamuachanga, sielewi, kwa sababu mimi huyu mwanamke sijawahi muona na mzungu. Namuonanga tu na mtoto bointi mwenye amezaa na Mjerumani, namuonanga tu kwa mtandao akidisplay utajiri, ladies and gentlemen. Na mwanamke kama huyu kuonekana kwa mapati akiwa amekalia Prince Indah na Prince Indah akiwa mlevi, wakiwa wananyonyana, ladies and gentlemen, akiwa amefungua lingerie, ladies and gentlemen, akiwa na oh my God, oh my God, ladies and gentlemen, ni wanaume wangapi wanatamani hii opportunity na hawapati? Wakati watu wengine wanapata opportunity mzuri kama hii na wanaitekia advantage, wanaiabuse, ladies and gentlemen, tutafanya namna gani? Na vile Kenya sasa hivi hakuna kazi, maisha ni ngumu, Ruto ameharibu uchumi. Guys, mambo ni mengi, wakati ndio mchache. Mimi nakuambia hii tu ni kionjo. Kuna mpaka mambo ya uchawi, kuna mpaka mambo ya uchawi. Tunataka to dig deep mpaka kwa uchawi. Kwa hivyo kama ni mara yako ya kwanza guys kukua kwa channel yangu, please like na uclick kwa notification bell please, kwa sababu mambo yenye tunaenda kuachilia kuhusu hii familia ya Prince ni mengi sana. Sijui kama mnanipata. Yale mambo tunaenda kuachilia kuhusu hii familia ya Prince ni mengi sana.
Vile ambavyo wewe unaweza ukaachana tu na mwanamke mrembo namna hii, unaenda unaoa mwanamke mwingine na madharau, unafanyia mwanamke mwenye amekusaidia na matiti mazuri na matako makubwa, unamfanya madharau mwanamke mwenye ni mrembo zaidi. Unaenda kuoa mwanamke kienyeji kwa sababu wewe una believe ya kwamba huyu mwanamke atakumaliza, na wewe wakati ulikuwa unamtumia vibaya haukuwahi fikiria kitu kama hiyo. Na unauliza wale wanaume ambao mnatekia wanawake matajiri advantage, mnatumia pesa zao, mnawakula na staili zote mnataka, alafu mnawatoroka. Ni ungwana kweli? Nauliza, ni ungwana? Kwa nini mnataka kuharibia wanaume wengine huku nje wenye pia wanataka pia kutoboa, wanataka kujikaza? Manake kuna wanaume walidhani ya kwamba hii 2025 ni mwaka wa kutoboa. Huu mwaka ni mwaka wa kufosi, yani mtake msitake mtanita bosi. Huu mwaka huu mwaka huu mwaka huu mwaka. Usikae kizembe, usikuwe mchagua jembe. Kama ni kudangadanga, kama ni kutafuta mumama akuweke wewe, nenda uwekwe. Bora ni pesa my friend, akupe pesa utoboe. Usikuwe mchagua jembe bana. Kama wewe ni kijana umepata liji mama, liende likupe pesa my friend, utoboe, ubadilishie watu wa kwenyu maisha. Kama wewe ni malaya, danga kabisa my friend, utafute pesa, hata wewe ujenge kanyumba kwenyu pia, hata nyinyi mtoke kwa nyumba za kupanga. Watu wengi walikuwa nadhani hii ni mwaka yao, lakini hawajafikiwa, na wenye walifikiwa wana misuse opportunity. Mwanamke mzuri, mwanamke model, mwanamke namna hii. Na sidhani kama hizo matiti za huyu msichana ni za kubandikwa, ni hizo zikai ni kama ni za kufanyiwa kitu. Hey, ladies and gentlemen. Anyway, ningependa muweze kuacha maoni yenu hapa kwa comment section. Yes. Ningependa muweze kuacha oh my God. Oh my God, ladies and until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.